الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 24 mwezi wa Jumada Thania mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 14 15, sawa na tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2025 Miladia. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullahu taala, baada ya kuelezea maana ya sala kisheria kwamba imekuja sala kwa maana nyingi tulizozielezea katika darsa iliyopita. Halafu anasema walmaqsudu huna taarifu salati shar'iyya, makusudio hapa ni maelezo ya sala ya kisheria. Nini maelezo ya sala kwa kisheria? Ameelezea Sheikh hafidhahullahu taala maana ya sala kilugha kwamba ni dua. Halafu pia akaelezea kisheria imekuja sala katika lugha kwa maana tofauti tofauti, ina maana ya dua, ina maana ya maghfira, ina maana ya kusoma, ina maana ya dini, ina maana ya mahali pa kusalia. Lakini hapa anasema wal maqsudu huna taarifu salati shar'iyya, makusudio hapa ni maelezo ya sala kwa kisheria. Fahiya aqwalun wa af'alun miftahuha at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim. Sala kisheria ni maneno na vitendo ambapo ufunguo wake ni tuhur, ni udhu, wa tahrimuha at-takbir, na tahrimu yake kuharamisha kila jambo lisilotakiwa katika sala ni takbir. Ukisoma ile Allahu Akbar ya kwanza, umeharamisha kila jambo ambalo halitakiwi katika sala. Umeharamisha kula, umeharamisha kunywa, umeharamisha kuzungumza katika sala. Wa tahrimuha takbir wa tahliluha taslim, kuhalalisha kwake ni kutoa salamu. Ukishatoa salamu unahalalisha sasa hiyo kula, kunywa, kuzungumza. Hapa hii ndiyo makusudio ya sala ya kisheria. Aqwalun wa af'alun miftahuha at-tuhuru wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Hii ndiyo maana ya sala kisheria. Wa hadha at-ta'rifu ma'khudhun min al-hadith al-warid an Ali an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, maelezo haya yamechukuliwa kutokana na hadithi iliyokuja kutokana na Ali kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, miftahu salati tuhur, ufunguo wa sala ni udhu, wa tahrimuha takbiru, na kuharamisha kwake ni takbir. Takbiratul ihram inaharamisha kila jambo lisilotakiwa katika sala. Wa tahliluha taslim, na kuhalalisha kwake ni kutoa salamu. Ukishatoa salamu ya pili ya sala unahalalisha kila kitu kilichokuwa haramu katika sala. Qala wa sharhu hadha at-ta'rif, maelezo sharhi ya maelezo haya, bayana ya maelezo haya, al-aqwalu yadkhulu fiha qira'atu al-Quran. Aliposema as-salatu kisheria ni aqwalu, maneno. Sasa maneno inaingia ndani yake kusoma Qur'ani, wa adhkaru listiftah, na adhkari zile za kufungulia sala, duau listiftah, adiyatu listiftah, watakbiru inaingia takbir, wa adhkaru rukuu, adhkari za kurukuu, warrafi minhu, na adhkari za kuinuka kutoka katika kurukuu, wasujudi, adhkari za kusujud, wa adhkari ma baina sajdataini, na adhkar za pale baina ya sijda mbili, waljulusi litashahud, na adhkari za kukaa kwa ajili ya tashahud. Yote haya ndiyo maneno yanayokusudiwa katika sala.
Wal af'alu yadkhulu fiha alqiyamu warrukuu warrafu minhu, vitendo inaingia katika vitendo kusimama na kurukuu, warrafu minhu kuinuka kutoka katika rukuu, wasujudu waljulusu baina sajdataini kukaa baina sijda mbili, wa rafu lyadaini fi takbirati lihram na kuinua mikono katika takbiratul ihram, wa fi takbirati lintiqalat na kuinua mikono katika takbira zile za kugura kutoka katika sujudi kwenda katika julus, au inda tasbih, au wakati ule wa kusema sami Allahu liman hamida, kuinua mikono pale. Yote ni katika vitendo vilivyokusudiwa hapa. Kadhalika wal isharatu bil usbu' bitashahhud, kuashiria kwa kidole hiki cha shahada katika tashahud pale pia ni katika hivyo vitendo. Wa hayatul qadamaini fi safi wa fi sujud, na haia sifa ile ya miguu miwili katika safu na katika kusujudi. Kusujudu inaekwa vipi ile qadamaini? Qadamaini kushikanisha miguu ni katika vitendo vilivyo ndani ya sala. Kadhalika wa baina sajdataini, na baina sijda mbili, wa fi tashahud, ni katika tashahud. Hivyo ni vitendo vilivyokusudiwa katika sala hii ya kisheria. Qauluhu miftahuhu tuhuru, ufunguo wake sala ni udhu. Qala hadha qaidun ihtiraziyun akhraja kulla aqwalin wa af'alin min jinsi ma sabaqa la yushtaratu laha at-tahara fala tusamma salatan shar'a. Aliposema ufunguo wake ni udhu, hii ni sharti iliyolinda. Shartun qaidun ihtiraziyun, ni sharti ambayo imelinda kwa sababu imetoa kila maneno na vitendo min jinsi ma sabaka, katika jinsi ya hivyo vilivyotangulia ambavyo haisharti udhu. Maneno na vitendo ambavyo haisharti kutawadha, fala yusamma salatan shar'iyan, hiyo haitwi sala kisheria. Maneno haya tuliyoyataja, adhkari zile na vitendo tulivyovitaja, sujudi na vinginevyo, lakini hivi havishartii tahara udhu, fala yusamma salatan shar'iyan, hivyo havitaitwa ni sala kisheria. Kasujudi tilawa, kama sujudi ya kusoma katika Quran kuna sujudu tilawa. Ukifika pale pameandikwa as-sajda, usujudu peke yake, kusujudu peke yake, na adhkari zile za kusujudu. Hasa zile haziitwi sala, ingawa sujudi ni katika sala, lakini pale haitwi ni sala kisheria, ni kitendo ambacho kimo katika sala, sujudu tilawa. Umeelewa? Sujudu tilawa ni kitendo kipo katika sala, lakini pale hakiitwi ni sala, kwa sababu unaweza ukasujudu hata bila kusoma, hata bila kutawadha. Unaweza ukasoma Qur'ani bila kutawadha na ukasujudu sujudi tilawa bila kutawadha. Kwa hiyo pale haiitwi ni sala ya kisheria, ili ni sujudu tilawa. Wa sujudi shukri, pia sujudu ya kushukuru. Umepata jambo la kheri, jambo la kukufurahisha, sunna umsujudie Allah kwa kumshukuru. Ile pia haihitaji kutawadha, ni kitendo. Sujudi imo katika sala, lakini pale haishartii udhu. Kwa hiyo unasujudu bila udhu. Wadua, ina dua pia ni kitendo ambacho ni maneno ambayo yamo katika sala dua, lakini hapa nje ya sala unaomba bila kutawadha. Dua haina sharti ya udhu. Kwa hapa ni kitendo ni maneno dua kumwomba Allah, lakini haina sharti ya kutawadha dua. Kwa kusema miftahuha tuhuru, ufunguo wa sala ni udhu. Hii ni sharti ya kujilinda, inatoa vitu hivi na mambo haya ambayo hayaitwi sala kisheria. Qauluhu tahrimuha takbiru, kuharamisha kwake ni takbiratul ihram. Qala hadha qaidun ihtaraza bihi an ayi ibadatin min jinsi ma sabaqa. Hii pia ni sharti ambapo amejilinda na sharti hii Na kila ibada katika jinsi ya hayo yaliyotangulia. Lakin laysa tahrimuha takbira, lakini sio kuharamishwa kwake ni takbira. Ibada ambayo ni katika jinsi ya hizo zilizotangulia katika ibada, lakini hii haishartiwi takbiratul ihram. Walmuradu annahu bitakbiri yadkhulu almar'u fi salah wa yahrumu alayhi bihi alaklu washurbu wa kalamu nnas. Muradi ni kwamba takbira ile mtu anapoingia katika sala, ile takbira ya mwanzo inaitwa takbiratul ihram. Anapoingia mtu katika sala, wa yahrumu alayhi bihi alaklu, inakuwa ni haramu kwa takbira hiyo kula, washurbu na kunywa, wa kalamu nnas na kuzungumza na watu, walharakatu almukhrijatu lahu an hayati almusalli duna haja, na zile harakati ambazo zinamtoa mtu na sifa ya mwenye kusali bila ya haja yoyote, hayo yanalindwa kwa takbir. Ukishaanza takbiratul ihram, yote haya ni haramu kuyafanya. Wa tahliluha taslim, kuhalalishwa kwake ni kutoa salamu. Ukishatoa salamu ya pili ya sala, unahalalisha kila jambo ambalo ni haramu ndani ya sala, unahalalisha kula, kunywa. Qala hadha qaidun akhraja kulla ibadatin min jinsi ma sabaqa lakin laysa tahliluha taslim. Hii ni sharti ambayo imetoa kila ibada katika jinsi ya ibada zilizotangulia, lakini si kuhalalishwa kwake ni kutoa salamu. Walmuradu anna almar'a idha sallama fi akhiri salah halla lahu ma haruma alayhi. Muradi ni kwamba mtu akishatoa salamu mwisho wa sala ni halali haya yaliyokuwa ni haramu kwake, ni halali kula, kunywa. Lamma kabbara takbiratul ihram, alipo sema takbiratul ihram, wa dakhala fi sala, akaingia katika sala, mambo haya yalikuwa ni haramu, kula, kunywa, kuzungumza. Baada ya kutoa salamu, haya mambo haya sasa ni halali, kula, kunywa na kuzungumza na mambo mengine. Hadha wa maana tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Qala thaniyan fardhu salawati alkhamsi wa zamanuhu, faradhi ya sala hizi tano na zama zake. Furidhat salawatu alkhamsu lailata alisrai walmiraj qabla alhijra, zimefaradhisha hizi sala tano usiku ule wa Isra, Mtume alipopelekwa Baitul Maqdis kisha akapandishwa mbinguni, usiku ule ndipo zilizofaradhishwa sala hizi tano kabla alhijra, na ilikuwa ni kabla ya kuhamia Madina. Wanasema maulama aidha kwa mwaka mmoja au kwa miaka miwili kabla alhijra, Mtume alipelekwa mbinguni akafaradhishiwa sala hizi tano. Fakanat 50 salah, zilikuwa ni sala 50. Mwanzo kabisa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala alimfaradhishia mtume wake sala 50 usiku na mchana. Thumma khufifat, kisha zikahafifishwa. Fasarat 5 salawatin fil yawmi wal laila, zikawa ni sala tano mchana na usiku, ikawa ni sala tano peke yake kwa 50. Sala tano kwa sala 50, kila sala moja kwa 10. Kwa hadithi ndefu ile ya Isra, Mtume sallam kama atakavyoeleza hapa kwa kifupi Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala. An Ibn Shihab an Anas ibn Malik qala kana Abu Dharr yuhaddithu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala furija an saqfi baiti wa ana fi Makkah, ilipasuliwa sakafu ya nyumba yangu na hali mimi niko pale Makka. Mtume anaelezea jinsi alivyopelekwa Baitul Maqdis mpaka kupandishwa mbinguni. Qala furija an saqfi baiti wa ana fi Makka, lilipasuliwa sakafu ya nyumba yangu na hali mimi niko pale Makka. Fanazala Jibrilu sallallahu alaihi wasallam, akashuka Jibril sallallahu alaihi wasallam, fafaraja sadri, Akapasua kifua changu. Thumma ghasalahu bimai Zamzam, kisha akaosha moyo wangu kwa maji ya Zamzam. Thumma jaa bitastin min dhahabin mumtaliin hikmatan wa imana, kisha akaja na jagi la dhahabu lenye kujaa hikma na iman, ilmu na iman. Fa afraghahu fi sadri, akamimina katika kifua changu. Thumma atbaqahu, kisha akakifunika kile kifua changu. Thumma akhadha biyadi, kisha akashika mkono wangu. Faaraja bi ila samai dunya, akapanda na mimi mpaka mbingu hii iliyo karibu. Jibril alimpasua kifua chake, akamsafisha moyo wake, akamuingiza ilmu na iman, kisha akafunga vile vile. Operation hiyo imefanyika bila nyuzi, bila sijui nini wala nini. Muujiza katika miujiza ya Mtume sallam aliyofanyiwa. Qala faaraja bi ila samai dunya, akapanda na mimi mpaka mbingu hii ya karibuni. Falamma jiitu ila samai dunya, nilipofika mbingu hii ya duniani ya karibuni hii. Qala Jibrilu likhazini samaa iftah, Jibril akamwambia yule mwenye mamlaka ya mbingu ya mwanzo, iftah, fungua. Qala man hadha, akauliza ni nani huyu? Qala hadha Jibrilu, huyu ni Jibril. Qala hal ma'aka ahadun, je, una yoyote yuko pamoja na wewe? Qala na'am, ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yuko pamoja na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akauliza ursila ilayhi, je, ameshapewa utume? Qala na'am, Jibril asema ndiyo, ameshapewa utume. Falamma fataha, alipofungua, alauna samaa dunya, tukienda katika juu ya mbingu ya dunia. Fa idha rajulun qa'idun an yaminihi aswida wa ala yasarihi aswida, mara kuna mtu amekaa kuliani kwake kuna weusi na kushotoni kwake kuna weusi. Idha nadhara qibala yaminihi dhahik wa idha nadhara qibala yasarihi baka, akiangalia upande wa kuliani kwake hucheka, akiangalia upande wa kushotoni kwake hulia. Faqala, akasema marhaban bin nabiyyi salih. Huyu mtu aliyekaa hapo akasema marhaban bin nabiyyi salih walibni salih, karibu mtume mwema na kijana mwema. Qultu li Jibrila man hadha, nikamuuliza Jibrili huyu ni nani? Qala hadha Adamu, huyu ni Adam alayhi salam. Wa hadhihi alaswidatu an yaminihi wa shimalihi nasamu banihi, na huu weusi ulio upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto ni roho za watoto wake. Fa ahlul yamini minhum ahlul janna, katika hawa watu walio upande wa kulia katika wao kuna watu wa peponi, ndio ilipokuwa akiangalia hucheka. Wal aswidatu allati an shimalihi, na weusi ulio upande wake wa kushoto, ahlun nar, ni watu wa motoni. Fa idha nadhara an yaminihi dhahik, akiangalia upande wake wa kulia hucheka. Wa idha nadhara qibala shimalihi baka, akiangalia upande wa kushotoni kwake hulia. Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Hatta araja bi ila samai thania, mpaka akapanda na mimi Jibril kwenye mbingu ya pili. Faqala li khaziniha, akamwambia yule mwenye hazina na mamlaka ya mbingu ya pili, iftah, fungua. Faqala lahu khazinuha, yule mwenye mamlaka ya mbingu ya pili akamuuliza Jibril, mithla ma qala al-awwalu, mfano alivyosema yule wa mwanzo. Nani wewe? Mimi ni Jibril. Je, kuna una yoyote yuko pamoja na wewe? Naam, ni Muhammad. Je, ameshapewa utume? Ndiyo. Qala Anas fadhakara annahu wajada fi samawati Adama wa Idrisa wa Musa wa Isa wa Ibrahim salawatullahi alayhim ajma'in. Asema Anas Akataja Mtume sallam kwamba aliwapata katika mbingu hizo Nabii Adam na Idris na Musa na Isa na Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Walam yuthbit kaifa manaziluhum ghaira annahu dhakara annahu wajada Adama fi samai dunya wa Ibrahima fi samai sadisa. Hakuthibitisha kaifa manaziluhum, zilikuwa vipi nyumba zao na daraja zao, isipokuwa alielezea kwamba alimpata Nabii Adam mbingu ya pale hii ya karibu ya duniani na Ibrahim mbingu ya sita. Qala Anas falamma marra Jibrilu bin nabii sallam bi Idris, Jibril na Mtume sallam walipompitia Nabii Idris, qala marhaban bin nabii salih wal akhi salih, karibu mtume mwema na ndugu mwema. Fakultu man hadha, nikamuuliza Jibril huyu ni nani? Qala hadha Idris, Jibril asema huyu ni Idris. Thumma marartu bi Musa, kisha nikampitia Musa, Nabii Musa. Faqala marhaban bin nabii salih wal akhi salih. Qultu man hadha? Qala hadha Musa. Jibril akamwambia huyu ni Musa alayhi salam. Thumma marartu bi Isa faqala marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Qultu man hadha, nikauliza huyu ni nani? Qala Isa, hadha Isa. Thumma marartu bi Ibrahima faqala marhaban bin nabii salih walibni salih. Qultu man hadha? Qala hadha Ibrahimu sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Shihab fa akhbarani Ibn Hazm anna Ibn Abbas wa Aba Habbata al-Ansari kana yaqulan qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma urija bi hatta dhahartu limustawa asma'u fihi sarifa al-aqlam. Asema Ibn Shihab akanifahamisha Ibn Hazm kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhuma na Aba Habba al-Ansariya walikuwa wakisema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thumma urija bi, kisha nikapandishwa mbinguni, hatta dhahartu limustawa asma'u fihi sarifa al-aqlam, mpaka nikafika mustawa ambao nasikia sauti za kalamu, sauti za kalamu za Allah zinaandika maandishi katika lauhi al-mahfudh. Qala Ibn Hazm wa Anas ibn Malik qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fafaradha Allahu azza wa jalla ala ummati 50 salah. Asema Mtume sallam, Allah akaufaradhishia ummati wangu sala 50. Faraja'tu bidhalik, nikarejea kwa sala hizo, hatta marartu ala Musa, mpaka nikampitia Nabii Musa. Faqal ma faradha Allahu laka ala ummatika. Nabii Musa akamuuliza Mtume sallam, Allah amekufaradhishia, ameufaradhishia nini ummati wako? Ma faradha Allahu laka ala ummatika, Allah ameufaradhishia nini ummati wako? Faqultu faradha 50 salah, nikamwambia Allah amefaradhisha sala 50 kwa ummati wako. Qala farji ila rabbik, Nabii Musa anamwambia Mtume, rejea kwa Mola wako, fa inna ummataka la tutiqu dhalik, umati wako hawawezi hilo. Sala 50 umati wako hawawezi. Hizi tano ni hivi hatuziwezi, tutaweza 50? Ha? Farajatu, nikamrejelea Mola wangu. Fawadaa shatraha, akaondosha nusu yake. Farajatu ila Musa faqultu qultu wadaa shatraha, nikamrejelea Nabii Musa nikamwambia ameondosha nusu yake. Faqala raji' rabbaka fa inna ummataka la tutiqu dhalika. Nusu yake ni ngapi? 25. Mrejelee Mola wako, kwani ummati wako hawawezi pia hilo. Farajatu, nikamrejelea Mola wangu. Fawadaa shatraha, akaondosha tena nusu yake. Farajatu ilaihi, nikamrejea Nabii Musa. Faqal irji ila rabbika fa inna ummataka la tutiqu dhalik, Rejea kwa Mola wako, kwani ummati wako hawawezi pia hilo nusu ya 50. Farajatuhu, nikamrejelea. Faqala hiya khamsun wa hiya khamsun la yubaddalu alqawlu ladayya. Mara ya mwisho alipomrejelea Allah akamwambia hizi ni sala tano na ni sala 50. Hiya khamsun wa hiya khamsun, hizi ni sala tano na ni 50, sala moja kwa 10. La yubaddalu alqawlu ladayya, hayabadilishi tena maneno kwangu. Farajatu ila Musa, nikarejea kwa Musa. Faqal raji rabbaka, mrejee tena Mola wako. Faqultu istahyaitu min rabbi, nikamwambia sasa namuona haya Mola wangu. Tano pia kwa 50 nimrejelee tena, sasa namuona haya Mola wangu. Thumma intalaqa bi hatta intaha bi ila sidratil muntaha, kisha Jibrili akaenda na mimi mpaka nikafika sidratil muntaha. Wa ghashiyaha alwanun la adri ma hiya, ikafunika mti huo alwan, sidratul muntaha ikafunikwa na rangi tofauti tofauti, la adri ma hi, sijui ni rangi gani. Thumma udkhiltu aljanna, kisha nikaingizwa peponi. Faidha hiya habailu lu'lu'i wa idha turabu almisku, nilipoingizwa peponi mara nikaona habailu lulu, kamba za lulu, na mchanga wake ni miski. Mchanga wa peponi almisku ni miski. Ala akhrajahu al-Bukhari fi kitabi salah babu kaifa furidhat salatu fil Isra. Huu ni ufupi wa kisa hiki cha Isra alichopelekwa Mtume saa sallam huko mbinguni mpaka kufikia akaingizwa peponi. Wassalatu ala qismain, na sala inagawanyika sehemu mbili, salatu fardhin wa salatu tatawwu. Kuna sala ya faradhi ya lazima na sala za sunna. Wa salatu alfardhi ala qismaini, sala ya faradhi hizi, sala za faradhi ziko pia sehemu mbili. Awalan, alif, salatu mafrudha bihaqqi alislam, kuna sala zenye kufaradhishwa kwa haki ya Uislam. Wa hiya salawatu alkhamsu fil yaumi wal laila, hizi ni sala tano mchana na usiku, ni sala zenye kufaradhishwa za lazima, sala tano mchana na usiku. Ba, salatu mafrudha li sabab, kuna sala yenye kufaradhishwa kwa sababu. Kailzami labdi nafsahu fi salati nadhri, kama mtu kuilazimisha nafsi yake katika sala ya nadhri. Ameweka nadhri lillahi, asali rakaa mbili, rakaa mbili zile zinakuwa ni faradhi kwake, ni lazima azisali. Hiyo ndio salatu mafrudha lisabab. Sala ya faradhi imefaradhishwa kwa sababu, sababu ni hii nadhri. Kailzami labdi nafsahu fi salati nadhri, kama mtu kuilazimisha nafsi yake katika sala ya nadhri. Aliweka nadhri kwa Allah kwamba mimi naweka nadhri, mtoto wangu akifika salama kutoka safari nitaswali rakaa mbili. Akifika salama mtoto wake ni lazima zile rakaa mbili aziswali. Wa salatu tatawwu'i ala qismaini, pia sala za sunna iko katika sehemu mbili. Alif, salatu tatawwu'in muqayyad, kuna sala ya sunna ambayo ni muqayyad, imewekewa sharti, biwasfin wa hay'atin min ash-shar'i, kwa sifa fulani na ya kisheria. Wasfin wa hay'atin min ash-shar'i, sala ya sunna lakini muqayyad, imekaidiwa na kuwekewa sharti kwa sifa maalumu katika sheria. Kasunani rawatib, kama sunna za rawatib qabliya na ba'diya, hizi zimewekwa kwa kisheria katika sifa hii maalumu kwamba kabla ya sala ya dhuhuri rakaa nne, baada ya sala ya dhuhuri rakaa mbili za sunna. Kadhalika wa salati dhuha, salatu dhuha, wa salati llail, na sala ya usiku, wal witri, na witri. Hizi ni sala zimewekwa kwa sifa maalumu hiyo. Ba, salatu tatawuin mutlaq, kuna sala za sunna zilizoachiliwa, lam yuhaddidha shar'u biwasfin au hay'a, sheria haikuziwekea sifa fulani au namna fulani.
Sala ya sunna mutlaq iliyoachiliwa, haikuwa ikiwa sharti ya baada ya sala ya faradhi au kabla ya sala ya faradhi au sala ya wakati maalumu. Hii ni sunna tatawuin mutlaq. Falilmuslimi an yusalli min al-layli wan-nahari ma yasha, yajuzu kwa muislamu kusali usiku na mchana sunna anayotaka, rakaa anazozitaka. Falilmuslimi an yusalli min al-layli wan-nahari ma sha, yajuzu kwa muislamu kusali usiku na mchana rakaa anazozitaka, isipokuwa usiku rakaa ni mpaka 11 peke yake, kama ilivyo katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, ma kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yazidu fi ramadhana wala fi ghairihi ala ihda asharata rakaa. Mama Aisha anasema hakuwa mtume akizidisha, iwe ni mwezi wa Ramadhani au isiyokuwa mwezi wa Ramadhani, hazidishi rakaa 11 usiku. Wa an Talha ibn Ubaidillah yaqul jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ahli Najd thaira ar-ra'si yusma'u dawiyu sawtihi wala yufqahu ma yaqul hatta dana. Alikuja mtu mmoja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika watu wa Najd, thaira rasi, nyele zake ni matimtimu hazijachanwa, yusma'u dawiyu sautihi, husikiliwa ule mvumo wa sauti yake, wala yufqahu ma yaqulu, lakini hayajulikani maneno anayoyasema. Hatta dana, mpaka akawa karibu na mtume saa sallam. Fa idha huwa yasalu anil islam, mara mtu huyu anamuuliza mtume kuhusu Uislamu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, Uislamu ni kusali sala tano mchana na usiku. Faqala hal alayya ghayruha, je, nawajibika isiyokuwa sala hizo tano? Qala la, Mtume akamwambia hapana, illa an tatawwa, isipokuwa usali sala za sunna, lakini ni hizo tano tu ndio za lazima. Illa an tatawwa, isipokuwa ujitolee usali sala za sunna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa siyamu Ramadhan, pia na kufunga mwezi wa Ramadhani ni Uislamu. Qala hal alayya ghayruhu, je, ni wajibu juu yangu isiyokuwa mwezi wa Ramadhani kufunga siku nyingine isiyokuwa Ramadhani pia ni wajibu? Qala la, illa an tatawwa, hapana, wajibu ni Ramadhani peke yake, isipokuwa ujitolee ufunge siamu za sunna. Qala wa dhakara lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zaka, pia mtume akamtajia zaka. Qala hal alayya ghayruha, je, ni lazima juu yangu zaka isiyokuwa hii zaka ya lazima? Je, ni lazima pia nitoe isiyokuwa zaka hii ya lazima? Qala la, illa an tatawwa, hapana, hakuna nyingine isipokuwa ujitolee utoe sadaka ambazo sio za lazima. Qala faadbara arrajulu, yule mtu akaondoka. Wa huwa yaqul wallahi la azidu ala hadha wala anqusu, akaapa yule sahabi, na apa kwa Allah, sizidishi zaidi ya haya na sipunguzi, sizidishi zaidi ya hizi faradhi na sizipunguzi faradhi hizi, yani sifanyi ibada za sunna, nitafanya hizi za faradhi tu za lazima. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aflaha in sadaqa, huyu atafaulu akiwa ni mkweli, akiwa ni mkweli kwamba atasali sala hizi tano za lazima peke yake, hatasali za sunna, atafunga Ramadhani saumu ya lazima, hatafunga saumu za sunna, atatoa zaka ya lazima, hatatoa sadaka za sunna. Huyu atafaulu akiwa mkweli, atafanya hivyo. Kama sala zake zitakuwa kamili kwa kamili, huyu atafaulu. Tumeelewa? Hadha sahabi, huyu ni sahabi huyu. Lakini sisi swala zetu za faradhi hizi si rahisi kuwa kamili kwa kamili. Mtu huwezi ukaswali sunna manake swala yako imekamilika kabisa, sio rahisi kwetu sisi. Tunatoka sana katika swala, si ndio chifu? Waswali huko da, Leo sijui vipi huko nyumbani, itakuwaje sijui leo, biashara leo sijui itakuwaje, sijui itakwendaje, nitapata faida ndani ya swala hiyo. Wapanga mipango ya siku nzima ndani ya swala, mpaka ukimaliza swala tayari umeshauza, umeshapata faida, ndani ya swala. Kwa sala zetu sio kamili kamili, siamu zetu ni hivyo hivyo. Sala za sunna na siamu za sunna zinatukamilishia upungufu wa sala hizi za faradhi uliotokea. Ahamiyatu salati wa fadluha, umuhimu wa sala na fadla za sala. Ahamiyatu salati wa fadluha, umuhimu wa sala na fadla za sala. Kuelezea umuhimu wa sala, yakulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, as-salatu hiya ar-ruknu thani min arkani al-Islam, sala ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili. Baada ya shahada mbili ambazo ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu, nguzo ya pili ni sala. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza ni kukiri kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kukiri kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Nguzo ya pili wa iqami sala, na kusimamisha sala. Nguzo ya tatu wa itai zaka, na kutoa zaka. Nguzo ya nne wal haji, na kufanya haji. Nguzo ya tano wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Hizi ni nguzo tano za Uislamu. Wa hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu. Kwa hadithi hii ya Ibn Umar, sala ni nguzo ya pili baada ya shahada mbili. Qala wa hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu, sala ndiyo jambo la kwanza atakalohesabiwa mtu siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu as-sala, jambo la kwanza atakalohesabiwa mtu ni sala. Anil Hasan an Anas ibn Hakim ad-Dabbi qala khafa min Ziyad au ibn Ziyad faata al-Madina falaqiya Aba Hurairata radhiyallahu anhu qala fanasabani fantasabtu lahu. Aliogopa, alimuogopa Ziyad au Ibn Ziyad, akafika Madina akakutana na Abu Huraira radhiyallahu anhu, fanasabani fantasabtu lahu, akaninasibisha nikajinasibisha naye. Faqala ya fata ala uhadithuka hadithan, ewe kijana, hivi sikuambii hadithi fulani? Qala qultu bala rahimaka Allah, kwa nini Allah kurahamu, niambie. Qala Yunusu wa ahsabuhu dhakarahu anin nabii sallam qala, namdhania kwamba alimtajia hadithi ya Mtume sallam kwamba alisema inna awwala ma yuhasabu nnasu bihi yawma alqiyama min a'malihim as-sala, jambo la kwanza ambalo watu watahesabiwa siku ya Kiyama katika amali zao ni swala. Katika amali zao zote, ibada zote, jambo la kwanza atakaloulizwa kila mtu ni swala. Qala yaqulu rabbuna jalla wa azza limalaikatihi, Mola wetu jalla wa azza atawaambia malaika wake, wa huwa a'lamu, na yeye anajua zaidi, lakini hivyo atawaambia undhuru fi salati abdi, angalieni katika sala za huyu mja wangu, atammaha am naqasaha, alizikamilisha sala au alizipunguza? Sala zake ni kamili au zina upungufu? Allah atawaambia malaika wake waangalie sala ya kila mtu, atammaha am naqasaha, sala amezikamilisha au alizipunguza? Fa in kana tamma, ikiwa sala ni kamili, kutibat lahu tamma, zitaandikiwa kamili. Wa in kana intaqasa minha shay'an, ikiwa amepunguza kitu katika swala, qala, Allah atawaambia malaika wake undhuru, angalieni, hal li abdi min tatawwu, je, mja wangu ana sala za sunna? Zile sala za faradhi zina upungufu, angalieni, hal li abdi min tatawwu, je, mja wangu huyu ana sala za sunna?
Fa idha kana lahu tatawwu, akiwa ana sala za sunna, qala, Allah atawaambia malaika, atimmu liabdi faridhatahu min tatawwuihi, mkamilishieni mja wangu faradhi zake kwa hizi sunna zake. Zile faradhi zilizo na upungufu zikamilisheni kwa hizi sunna, sala za sunna. Thumma tukhadhu al-a'malu ala dhakum, kisha amali zote zitachukuliwa kama hivyo. Amali zote zitaangaliwa, faradhi zina upungufu zinaangaliwa za sunna. Je, saumu ya Ramadhani ina upungufu? Haangalieni, je ana saumu za sunna ameziswali? Amali zote zitaangaliwa kwa hivyo, kuonesha umuhimu wa sunna pia. Unaelewa umuhimu wa sunna. Qala waqad hadhitu fi naqliha bitawatur alma'nawi fi jumlati ahkamiha, nilipata katika nukuu za hadithi hizo kwamba ni nukuu za mutawatir ya kimaana. Hadithi imekuja mutawatir maanawi katika jumla ya hukumu zake. Fataqriru anna salawati almafrudha bihaqqi alislam fi alyawmi wallayla khamsu salawati, uthibitishwa kwamba sala za faradhi, sala zilizofaradhishwa katika haki ya Uislamu mchana na usiku ni sala tano. Wa taqriru adadi rakaati fi kulli salatin min hadhihi salawati alkhams, na uthibitisho wa idadi ya rakaa katika kila sala katika sala hizi tano umeshathibitishwa, kila sala ina rakaa zake. Wa taqriru mawaqiti salawati alkhamsi ala aljumla, na uthibitisho wa nyakati za sala tano kwa jumla, kila sala ina wakati wake. Wa ta'yinu hayati sala, pia kubainishwa na kuweka wazi sifa ya sala, min qiraa, kusoma Quran, wa qiyamin, na kusimama, wa ruku'in, na kurukuu, wa raf'in minhu, na kuinuka kutoka katika rukuu, wa sujudin, wa julusin baina sajdatain, wa julusi tashahudi, wa takbirati lintiqal, wa taslimi fi akhiriha. Hii ndio hayatu hadhihi salawat. Hapa namba moja ameelezea riwaya nyingine ya hadithi hii, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-sala. Akaelezea riwaya an-Nasai, Ibn Majah wa Ibn Majah fi kitabu iqamati as-salah, babu ma jaa fi awwali ma yuhasabu bihi al-abdu as-salah, hadithu raqam 1425. Wa nassu al-hadithi kama inda at-Tirmidhi عن الحسن عن حريث بن قبيصة قال قدمت المدينة فقلت اللهم يسر لي جليسا صالحا، e Mola wangu nisahilishie rafiki mwema. Qala fajalastu ila Abi Huraira, nikakaa kwa Abu Huraira. Faqultu inni sa'altu Allaha an yarzuqani jalisan saliha, mimi nilimwomba Allah aniruzuku rafiki mwema. Fahadithni bihadithin sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo nipe hadithi, nizungumzie hadithi uliyoisikia kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la'alla Allaha an yanfa'ani bihi, ili Allah anipe manufaa kwa hadithi hiyo. Faqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu, jambo la kwanza atakalohesabiwa mtu siku ya Kiyama katika amali zake ni sala zake. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, zikifanikiwa sala zake huyu amefaulu, wa anjaha, na Allah amemuwafikisha kwa sala hizo. Wa infasadat, zikiwa fisadi sala zake zimeharibika, zina upungufu, faqad khaba wa khasira, huyu ameruka utupu na amepata khasara. Fa in intaqasa min faridhatihi shay'un, kikipungua kitu katika faradhi zake, qala rabbu azza wa jalla undhuru hal li abdi min tatawwu, kikipungua kitu katika faradhi zake, Allah huambia malaika, angalieni, je, mja wangu huyu anazo sala za sunna? Fayukammalu biha man taqasa min alfaridha, hukamilishwa kwa sala za sunna hizo ule upungufu uliotokea katika sala za faradhi.
Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, kisha amali zote zitakuwa hivyo, zinaangaliwa sunna zake ili zikamilishe upungufu uliotokea katika faradhi. Walhaditha qala Abu Isa Tirmidhi المتوفى سنة 79 بعد المئتين هجرية رحمه الله: حديث أبي هريرة حديث حسن غريب من هذا الوجه. وقال محقق جامع الأصول المجلد العاشر صفحة 34 بعد الأربعمائة: هو حديث صحيح بشواهده. كل ذلك تواتر تواترا معنويا ليس لأحد أن ينكر شيئا منه. Zote hizo zimepokewa, hadithi hiyo ni mutawatiri ya kimaana, haifai kwa yoyote kupinga chochote katika hadithi hiyo. Kwa hiyo hadithi ni sahihi, haina matatizo yoyote hadithi hii ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Naqifu huna wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.